Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo zilijitokeza ikiwemo za mvua, bado wananchi wa Songea walijitokeza kwa wingi kushuhudia mashindano hayo. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Jogoo FM Radio, tunawashukuru sana wakazi wa manispaa ya Songea kwa kushiriki katika mashindano haya. Lakini pia tunalishukuru jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kwa kutusaidia ulinzi katika mashindano yetu ya Jogoo Super Cup. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanikisha mashindano hayo, wadau mbalimbali ambao nimewataja katika utambulisho walitusaidia katika nyanja mbalimbali. Sisi Jogoo FM Radio tunathamini sana mchango wao wa hali na mali katika kufanikisha mashindano yetu, ambapo msimu huu tulikuwa na kauli mbiu ya asikwambie mtu soka tamu. Ndio kauli mbiu yetu ya mwaka huu tuliokuwa nayo 2021 2022. Jogoo FM Radio tutaendelea kuboresha mashindano hayo ili yaweze kuleta tija zaidi kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma.
Mimi niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma. Yeye ana udhuru lakini ameniambia nimwakilishe, na pia anawashukuruni sana kwa kumwalika. Lakini amenipa salamu nizilete kwa wanamichezo wa Ruvuma. Cha kwanza kabisa anapenda kuwashukuru waandaaji wa mashindano haya ambao wanaitwa Jogoo FM. Hongereni sana kwa kuandaa mashindano haya. Tumepata burudani kuanzia mwanzo mnaanzisha ligi mpaka leo hii. Hata sisi Mbinga huwa tunasikiliza haya mashindano yenu na tunafuatilia kwa ukaribu kweli kweli. Lakini vile vile naomba pia niwashukuru wadhamini wetu ambao wamedhamini ligi mpaka leo hii. Hongereni sana wadhamini. Lakini vile vile nawashukuru pia Chama cha Mpira Mkoa kwa kushirikiana na wadau wengine katika kuendeleza michezo na timu yetu. Mnajua pia kwamba michezo ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hapa tunatekeleza ilani na tukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu ameamua kufufua kombe la Taifa Cup ambalo linajulikana kama Samia Cup. Hivyo tumuunge mkono, na mimi niwapongeze Jogoo FM kwa kuweza kuanza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana. Ndugu zangu, niwaombe, mimi ni mwanamke lakini kwa niaba ya wanawake wote ambao tuko hapa uwanjani, tunaomba mtutazame kwenye ligi za wanawake. Naomba katika mashindano haya mnayopanga muweke pia kwa mwakani au mjipange mtakavyoona, tupate na ligi za wanawake, tutaridhika sana. Ili na hawa wanaume watuone na sisi tunavyosakata kabumbu tunaweza pia. Lakini vile vile tunajua michezo ni afya, michezo ni umoja, michezo upendo, lakini michezo inapunguza uhalifu. Leo kundi kubwa lilikuwepo hapa na siku zote lilikuwepo hapa linatazama mpira huu, wameacha kufanya shughuli nyingine ambazo zingekuwa kinyume na taratibu. Kwa hiyo hongereni sana, lakini mwisho wa siku michezo ni ajira. Kwa hiyo tushiriki kwenye michezo kama ajira. Vijana wetu tujitume, na hasa uwanjani tuwe na nidhamu. Mimi nampongeza sana refa aliochezesha mchezo huu wa mwishoni. Kachezesha vizuri sana. Hongereni sana. Mimi sina mengi ya kusema na niko tayari kugawa zawadi.
Mgeni rasmi, hilo hapo kombe, hilo hapo kombe. DJ nitolee wiko, DJ nitolee wiko.
Siri ya ubingwa kwanza ni umoja tuliokuwa nao. Tulikuwa umoja ambao wanakaa sehemu moja, alafu pili tulikuwa tunafuatilia mechi za wapinzani wetu kila kukicha. Kila round wanapoenda tuwafuatilia. Na tulijua hawa lazima tuwavunje mwiko ambao wao hapa ndio kila mwaka wanachukua kombe. Kwa hiyo tukasema mwaka huu never. Waambia kwamba leo tunaenda kucheza mabeki watatu, kati pale wanakuwa watano, mbele wawili. Huyo mbele mmoja huyo atakuwa anarudi ili tuwabane. Wapinzani pamoja walisheheni watu wenye vipaji, sasa waliokuta wenye vipaji zaidi. Kwa hiyo tuliweza kuwawini. Mashindano kwa ujumla ni mazuri sana, ila fainali ingenoga kama uwanja kama ule wa Majimaji.